Kila leo lazima waje. Wanacheka cheka, piga kelele ho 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 ho, siwaelewi. Waniache nilale, nafanya kazi ngumu. Ah, nirudi nije nipike nifanyie mimi mwenyewe. Ah, wataniua. Eh, sasa leo siwafanyie fujo. Leo narudi kulala. Maana wamenishinda mimi. Ah, roho sijatandika.
Samahani kidogo, naomba nikusaidie kama utojali.
Bado sijafikisha. Ni
Shazoea kweli? So somo ule.
Kila siku hapa nachota.
Kama nilivyokuambia, unaona mpaka wenyewe jikoni hizi zimewekwa zinaangalia. Unaona, ina maana inamaanisha hili eneo sio la kwangu. Jikoni zinazoangalia hivi ndio eneo langu. Eneo zuri kabisa, si unavyoliona mwenyewe. Ndio maana hata hiyo hela nilisema hivi, sikutaka hata ipungue hapa. Mwenyewe unaona eneo zuri kabisa hili. Hapa kila kitu, yani hapo ukipanda miogo sijui nini mbaazi. Si unaona? Hata mimi nimelima sana hapa, nimekuwa nimelikuta wazazi wangu wanalima. Mpaka ametangulia mbele za haki shamba hili hapa. Jikoni hizi hapo zinakuonyesha kabisa.
Vizuri. Kwa hapa kilichobakia tu kwa mwenyekiti tukaandikishane itabidi eneo
Dada, mimi nimekuelewa. Inabidi tuende kwa mwenyekiti na mjumbe natakiwa awepo, sababu mjumbe kama unavyojua na yeye awepo ili mambo yaende vizuri, sababu mjumbe ndio kila kitu. Unaona? Kwa hiyo inabidi tuende, baadaye tukikutana, mimi namba ya mjumbe ninayo. Sasa tutaangalia namna ya kumpata mwenyekiti, sababu ni hapa hapa. Mimi mwenyewe ni mwenyeji wa hapa, kwa hiyo ni rahisi sana kumpata.
Kaka, nilikuwa naomba unipishe.
Samahani kabla sijakupisha, naomba tu.
Ah, uongee na mimi tena. Mimi nilikuwa nawahi nyumbani kwa sababu haya maji yana kazi.
Nilikuwa naomba japo sekunde tu kidogo niongee na wewe.
Ah, sawa. Leo tu pembeni pale tukaongee.
Hata mnazi huu
Anastasia, si unajua mimi ni mwanaume pia na mwanaume napenda eh. Kusema kweli nimetoka kupenda. Fanya mpango kama tujai tu kimoja. Juzi nakuona tu hapo unachota maji, nakuona kule ukiwa kwa mama yako Anastasia. Nakosaga tu nafasi ya kukuambia. Kusema kweli mimi nakupenda. Fanya juu chini tu kitu kimoja. Anastasia, kama utojali naomba tu kitu kimoja, Anastasia. Ndio maana nimekuja pale kisimani. Ile yote ilikuwa mfano mmoja tu ya kukutana na wewe. Nakupenda, Anastasia. Fanya mpango kama tujali tu kitu kimoja. Nakupenda, ndio maana nikaacha kazi zangu kwa ajili yako. Nimejaribu kukutega, eh? Nimejaribu kuja nyumbani kwenu kisirisiri, wewe hujui. Ila nilikosa nafasi hiyo. Leo nimepata nafasi hii, naomba, nakuomba sana Anastasia, nikubalie. Eh? Nakuomba Anastasia.
Leo nimepita na mteja wa kiwanja changu. Leo mmeanza kunifuatilia tena. Sasa saizi nimeweka ulinzi. Na mteja wangu ameweka ulinzi, ampati tena. Kiwanja nauza, nilileta mteja wa kwanza, siku hiyo hiyo napita tu na nyewe mnapita. Mteja tena siku hiyo akafa. Sasa huyu tumemwekea ulinzi, ampati tena.
Nini? Mimi nimetoka zangu sokoni huko naenda zangu nyumbani. Haya, nimekufuatia nini? Njia yako hiyo, mimi yangu hii hapa. Eh, wewe vipi wewe? Unanijua vizuri mimi? Mbona unazidi kunifuatilia kila siku? Achana na mimi bwana, eh? Unanijua mimi wewe?
Nifanya unijui. Wakati kila siku mnakuja nyumbani kwangu, mnadandia kwenye mabati ovyo ovyo. Leo unanikataa. Haya, kama unanikataa kwa nini ulitaka ukimbie? Eh?
Hapa leo kwa jibu la haraka haraka, ila jibu siwezi nikakupa leo. Hapa leo nawahi nyumbani, mama ataenda kunipokea, yani ataenda kunigombeza, nataka niwahi nyumbani. Basi tutaongea siku nyingine.
Sawa, nakuomba uende, ila naomba unifikirie. Siku nyingine tukikutana kama hivi, naomba unipe jibu sahihi lililokuwepo ni moyo wako. Mimi nakupenda. Ila twende nikakupishe. Sije ukachelewa na nini nyumbani kwenu mzazi wako akakupokea.
Niambie. Hamna, mimi kuna mishemishe zangu. Mimi nikuogopa wewe?
Kuna wewe ulitaka unikimbie. Mbona ulionekana kabisa nataka kunikimbia mpaka huyu dada akasema
Achana naye baba, tuondoke, muda unaenda.
acha nimwambie. Ah, dada amenizoea. Na umeona hili shamba ambalo nilikuwa nakuonyesha? Watu wengi wamekufa hapa kwa ajili ya hili shamba.
Sasa twende.
Wamenizoea hawa na watanizoea. Tatizo lao ni kuambia. Nakuwa naambia kila siku. Mlizoea wazazi wangu na mimi mnataka mnizoee. Shamba langu hamlipati.
Vipi wewe uko unaendeleaje?
Mimi naendelea salama kabisa.
Namshukuru Mungu mwenyewe niko poa, mimi mzima.
Anastasia, vipi ile jibu langu? Maana jana uliondoka tu